Ya wasichana ya Benignis wanapomshukuru Mungu leo wanapofanya mahafali yao. Ni siku ya furaha na sote tuna furaha, sote tunapaswa kufurahi. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Hongereni sana. Haikuwa rahisi kufikia hapa mlipofikia, na kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Pamoja na nia hiyo, pia misa hii pia tunamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 10 ya shule ya msingi na sekondari ya Benignis. Na leo kwa namna pekee tutawasha mshumaa kuashiria ufunguzi wa jubilei hiyo ya miaka 10 ambayo itafanyika hapo mwakani. Ni jambo kumwambia Mungu asante. Tuna kila sababu ya kuwashukuru wazazi wetu. Tuwapigie makofi wazazi wa watoto wao. Tunawashukuru na kuwapongeza. Sio wazazi wote wanatambua umuhimu wa elimu. Sio wazazi wote wanatambua umuhimu wa kumsomesha mtoto wa kike. Wanajua tu kumwezesha kupata mahali maisha yaendelee. Ila nyinyi mmeona na kutambua umuhimu wa kuwasomesha watoto wao. Na nyinyi watoto mnapaswa kuthamini mchango wa wazazi wenu. Wazazi wenu wana matarajio makubwa sana kupitia kwenu. Msiwaangushe, msiwape pressure wazazi wenu, sawa? Msiwape daima, mwe chanzo cha furaha kwa wazazi wenu. Cha pili, Waswahili wanasema mkiona chaelea, hawa hawajafika mahali hapa wao wenyewe peke yao. Kwa namna ya pekee tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza walimu waliowafundisha. Hongereni sana, tuwapigie makofi na vigelegele walimu.
Naitwa Margaret Makukula, ni mwalimu, natokea Dar es Salaam. Niko hapa Benignis Girls kanisani kwa ajili ya sherehe ya watoto wetu wanaomaliza kidato cha 4. Nimefurahi sana kufika mahali hapa kwa wakati huu ambao watoto wetu wanamaliza. Kiukweli namshukuru Mungu sana kwa hatua ambayo wamefikia, maana miaka 4 si kazi ndogo, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu wamefika mahali hapa. Tunamshukuru sana Mungu na Mungu azidi kuwaongoza katika muda huu wa maandalizi ya mitihani yao ambayo wanatarajia kuifanya mwishoni mwa mwezi wa 11 kama sikosei. Lakini hata hivyo tunawaombea Mwenyezi Mungu akawaguse na kuwaongoza, akawajalie maarifa na kuwafanya kichwa na wala si mkia katika kipindi hiki ambacho wanajiandaa na mitihani yao. Mungu awasaidie sana waweze kufikia malengo yao yale ambao wanatarajia kuyafikia, lakini zaidi sana Mungu akawaguse na kuwaongoza katika kile ambacho wamefundishwa katika muda wote wa kipindi chote cha maisha ya sekondari ya Benignis, waweze kukumbuka na kufanya vema mitihani yao.
Kwa jina naitwa Fortunatus Luilo, ni mzazi wa Teddy Fortunatus Luilo. Mimi kwa kifupi nilikuwa napenda kutoa ujumbe kwa watoto waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kwamba natumai wametoka katika malezi mazuri na wakaendelee kuwa na malezi mazuri, na Mwenyezi Mungu akawasaidie waweze kuingia kidato cha 5 wote, na wengine watakaochaguliwa kwenda kwenye college waende wakaendeleze kipaji chao, watimize ndoto zao ambazo wamezitarajia. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Ana Daniel Mwarabu, ni mzazi wa binti Gladness Kasiani Makunganya. Tunaishi Dar es Salaam, lakini ni wazaliwa wa hapa Ifakara. Kwa kuienzi Ifakara yetu na kujua malezi ya Ifakara na masuala ya mission ambako hata sisi tumekulia, nikaona nilete binti yangu alelewe hapa. Ninashukuru kwa jinsi alivyo, hata ninavyomuona nimefurahi na nimeshukuru katika hilo. Hivyo ninawaasa Watoto wetu, hii ni hatua ya bado ni changa sana. Yako mambo mengi kwa huko mbele, wanatakiwa wapambane, wahakikishe wanatimiza ndoto zao. Huu ni msingi tu. Kwa hiyo kile ulichofikiria usifikiri ni chepesi, kazana kadiri ulivyoonyesha juhudi hapa. Usione kwamba ulikuwa unabanwa, unanyanyaswa, lakini hali ile endelea nayo huko mbele ili ufanikiwe.
Amina.
Miaka 10 ya Benignis Sekondari na Primary. Oye! Hapo basi tunaendelea kumwomba Mungu atujalie afya njema.